Karibu Tuzo Online.
Hakuna aliyetarajia kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90 kwa Mkapa, ambapo klabu ya Simba huwa inasema kwa Mkapa hatoki mtu kivyovyote vile, hata iwe ni klabu gani ile. Alikuja Al Ahly, TP Mazembe, wote hao walishindwa kutoka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini leo Simba ikipokea kichapo cha mabao 3-1 ikitangulia kufunga goli la kwanza, lakini Jwaneng Galaxy wakitumia makosa ambayo yamefanyika katika safu ya ulinzi ya klabu ya Simba na kufunga magoli mawili ya haraka haraka kabla ya kuja kufunga goli la tatu dakika za mwishoni kabisa na kuifanya klabu ya Simba iweze kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa baada ya dakika 90 kukamilika na klabu ya Simba kuiondolewa, Mo Dewji huyu alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba, lakini akaamua kujiuzulu na sasa ni mwekezaji tu katika klabu ya Simba. Yeye ameamua kuongea ya moyoni kwa kile ambacho kimetokea hii leo. Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kuandika very disappointing, yani akimaanisha ni kitu kinachomhuzunisha sana, kinamsikitisha. Hakutegemea kuona hiki ambacho kimetokea hii leo, klabu ya Simba ikiwa kwenye wastani mzuri na faida ya mabao mawili ya ugenini iliyoyapata kule Botswana, lakini inakubali kichapo na hii leo kuondolewa kwenye mashindano hayo. Hiyo ni kauli ya Mo akisema very disappointing, yani kachukizwa na hiki ambacho kimetokea hii leo. Hebu tuandikie maoni yako juu ya kile ambacho umekiona kwenye mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sisi ni Tuzo Online, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.